Ya bwana, leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2021, bwana, na kusogeza kwenye tukio kubwa kabisa, tukio linalofahamika kwa Mwananchi Media Day. Bwana, tukio hili litafanyika katika sehemu inayofahamika kwa jina la Avic Town, ambayo ni sehemu ambayo Young Africans wamejiwekea kambi yao huku, na pia ni sehemu ambayo Young Africans timu yao inafanyia mazoezi na ni timu ya wananchi ambayo inaishi haya maeneo. Na ukiangalia Young Africans ni moja kati ya timu ambayo pia ina maeneo ya kujenga viwanja maeneo haya ya Kigamboni, lakini wamefanya kitu kizuri pia kuwaweka wachezaji wao huko Kigamboni ili kuendelea kuadapt mazingira ya Kigamboni, na hata siku viwanja vyao vitakapokamilika, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kwa wachezaji wao, wengi watakuwa wamezoea hili eneo. Na ukiangalia bwana, siku ya leo ni siku ambayo inafahamika kwa jina la Mwananchi Media Day, manake watangazaji wengi, media nyingi zitakuwa katika hili eneo ili kujua mambo tofauti tofauti yanayoendelea katika hili eneo la kambi ya Young Africans. Ni eneo ambalo ni zuri na ni eneo ambalo linavutia na ni eneo ambalo liko kipekee sana na ni eneo ambalo lina utulivu mkubwa kutokana na kuwepo timu hii ya Young Africans katika hili eneo. Nadhani kunaweka chachu ya kuonyesha kwamba hii timu inatakiwa ifanye vizuri kutokana na management ilivyojipanga kuichagulia hili eneo. Na ukiangalia bwana, Young Africans wameonyesha kitu cha utofauti sana, na hii ni kwa sababu nadhani wamefanya usajili mdogo wa dirisha dogo, wamesajili wachezaji pamoja na makocha, lakini hawakuweka press conference ya aina yoyote zaidi.
Oh yeah.
Nadhani ndio maana wameandaa kitu kama hiki ili waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla na wananchi wenye timu yao waweze kujua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika hili eneo la Avic Town.
Oh yeah. Oh yeah.
Na ukiangalia ni fursa kwa watangazaji na media nyingi za kimichezo ambazo zitapata taarifa moja kwa moja kutoka ndani ya kambi ya timu ya wananchi, ambako watahoji vitu mbalimbali na watakutana na wachezaji wa aina mbalimbali, ikiwa ni wale wa under 20 Young Prisons pamoja na timu ya Young Africans yenyewe, na watapata mahojiano ya wachezaji mbalimbali na pamoja na viongozi mbalimbali waliopo katika kusukuma gurudumu la Young Africans.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Ukiangalia pia hii ni eneo ambalo wachezaji wengi wa Young Africans ambao ni wageni na wenyeji wamelifurahia sana kutokana na maisha wanayoishi kutoka hili eneo la Avic Town.
Oh yeah.
Avic Town ni eneo zuri ambalo lina viwanja vyote ambavyo vinahitajika kwa wachezaji, na pia lina eneo la gym, kuna swimming pool, maeneo ya kupumzikia. Nadhani imekuwa ni vizuri zaidi kwa wachezaji wa Yanga kuwaweka hili eneo na pia kuwadhibiti kutoroka ovyo na kuondoka ondoka maeneo ya kambi. Ili ilitokea mwaka jana kipindi Young Africans ilipata changamoto ya baadhi ya wachezaji kuondoka maeneo ya kambi. Kwa sasa nadhani imekuja kivingine na kuwaweka katika hili eneo ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Oh yeah.
Na ukiangalia Young Africans ni timu ambayo imeshachukua tayari kikombe cha Mapinduzi na pia ni timu ambayo imefanikiwa kuongoza mzunguko wa kwanza mpaka tulivyoingia mzunguko wa pili.
Oh yeah.
Imecheza mechi moja lakini bado inaongoza ligi.
Na pia ni timu ambayo haijafungwa katika mchezo wote katika mzunguko wa ligi ya Vodacom. Na ukiangalia ni timu ambayo inacheza kwa spiriti kubwa na ni timu ambayo wanajituma, na hii nadhani itaongezea chachu na kuonesha ni jinsi gani uongozi unawathamini. Kwa hiyo kama utasogea maeneo ya Avic Town na kama utashindwa kusogea, basi endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ili kuendelea kupata update mbalimbali. Na kama ni mara ya kwanza wewe kufungua chaneli yetu, basi unaweza kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe, kisha ubonyeze alama ya kikengele hapo pembeni na uendelee kupata taarifa zetu moja kwa moja kutoka ili eneo la Avic Town, na uendelee kupata update mbalimbali. Huu ni mwanzo mwanzo tu wa taarifa tunazokuletea kuhusiana na hili sakata linaloendelea hapa Avic Town. Asante.